Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Babu Wale kama kawa, ukituona tuko kwenye setup kama hii basi tuna exclusive interview na leo napiga story na mrembo kama unavyomuona anaitwa Yusra na amekuja na kitu hiki hapa. Hii ni tuzo ambayo inamwakilisha yeye kwenye Best International Model of the Year na ameipata nchini Malawi. Tuna story zaidi na yeye kwa sababu yeye anafanya modeling pia ni mwigizaji na tunakuibulia vile vitu ambavyo inawezekana yeye kuna watu wapo kwenye hii tasnia wafahamu na wamefanya vitu vikubwa zaidi. Atatupa historia yake kidogo, lakini pia atatuambia mpaka kufikia safari ya kupata mafanikio ya kufikia kitu ambacho kama hiki. Point ya msingi, fanya kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, lakini pia like hapo chini, toa comment yako na tufollow kupitia Instagram kama @jrmtitatv. Mambo vipi Yusra?
Poa sana tu.
Karibu.
Asante.
Yes, kwanza umependeza sana. Unajua tukutana na watu ambao wanafanya modeling. Mna mionekano fulani hivi, mnaonekana kama watu fulani wakishua. Hivi modeling kuna mabinti ambao wanafanya wanatokea labda ile mitaa yetu ya kawaida ile.
Mi mwenyewe ni mmoja wao, natokea kwenye mitaa ya kawaida, mi sio kishua. Yeah, kwao sio models wote ni watu ambao wana maisha ya juu kama unavyosema wewe, bali modeling imekusanya watu kutoka sehemu tofauti tofauti, ya watu wenye kutoka familia zenye status tofauti tofauti. Yes.
Tupe kidogo historia yako tukutambue. Yusra ni nani tukimzungumzia Yusra?
Kwanza kabisa Yusra ni mwanamitindo, lakini pia mimi ni mwigizaji. Yeah.
Mwanamitindo na mwigizaji, hivi vitu the same vinaendana.
Yes. Yeah, vinaendana. Kwa sababu ni of course vinaendana na vinatofautiana kidogo, lakini mwisho wa siku vyote vinaunganika kwenye tasnia moja, ni sanaa.
Na rasmi kwenye mitindo ilikuwaje? Safari yako ilianzia wapi kuanza kupenda mitindo? Siku hizi tunajua vijana wengi wanapenda kuimba na vitu kama hivyo, kuigiza ilikuwa, lakini sasa hivi wengi sana wameingia kwenye muziki na vitu kama hivyo.
Mimi safari yangu ya kuingia kwenye mitindo ilianza mwaka 2018. Yeah. Mamangu ndo aliniambia, yani alikuwa tu kama tunapiga story akaniambia, "We si uingie kwenye modeling, kafanye modeling." Mimi nilikuwa sina hilo wazo, nilikuwa tu nimeanza kuigiza, lakini kwenye modeling nilikuwa sina hilo wazo, lakini nikasema okay, ngoja nijaribu. Kwa hiyo nikaingia kama hivyo, nikaanza, mwisho wa siku ndo sasa hivi nimeendelea, sasa imekuwa kama vile ndo kitu ambacho nakifanya.
Okay, na nataka nifahamu kitu kimoja. Tumeona watu wengi ambao wanafanya modeling kwa hapa Bongo wamekuwa kama hawapewi kipaumbele kikubwa sana tofauti na wenzetu nje. Nje kidogo modeling imekuwa ni kitu ambacho watu wananufaika nacho kwa ukubwa zaidi tofauti na Bongo. Bongo wachukulia modeling labda mpaka upate deals za matangazo na vitu kama hivyo. Hii haikukuletea wewe ugumu kuingia kwenye modeling?
Yeah, kiukweli soko la modeling kwa hapa Tanzania bado ni gumu. Yeah, models wengi bado tunajitafuta kiukweli. Bado halijakuwa na kipaumbele kihivyo, ndio maana unaona hata soko lake bado lipo chini, lakini ndio hivyo, sio mbaya. Na haijanipa ugumu kwa sababu kwenye kila kitu ambacho unakifanya mwisho wa siku lazima kutakuwa na changamoto kadha wa kadha. Hata kwenye tasnia ya muziki unavyoona muziki ulivyokuwa zamani ilikuwa ni ngumu kuliko sasa.
Yes.
Lakini kuna baadhi ya watu walikuja wakafanya mapinduzi mpaka leo unaona muziki ni kitu ambacho ni big deal. Kwa hata kwenye modeling naamini itafikia stage sisi hawa ndio tutakuja tufanye mapinduzi na soko la modeling pia Tanzania itakuwa ni kubwa. Kwa hiyo ugumu tunaokutana nao haututishi, ila inakuwa ni changamoto ya kuendelea kulipaisha soko letu la mitindo pia.
Hivi modeling, mtu anafanya modeling pia anaweza akawa ni miss au kuna utofauti gani hapo?
Modeling na Miss hivi vina tofauti, lakini mtu huyo huyo mmoja anaweza akafanya modeling na akafanya pia Miss, kwa sababu Miss inakuwa ni mashindano ya urembo ya wa mtu, lakini modeling inakuwa ni kushow kitu fulani. Ya, lakini mwisho wa siku huyo anayefanya modeling huyo huyo anaweza akaingia pia kwenye mashindano ya urembo.
Okay.
Yeah.
Sasa tuzungumzie safari yako kuhusiana na kitu hiki ambacho umetuletea kwanza. Hebu kwanza shika mwenyewe kwa kitu ili tuelezee vizuri.
Okay.
Hiyo ni tuzo ya Best International Model of the Year. Umechukua Malawi.
Yes.
Tupe safari yake mafanikio kiujumla, ilianzaje anzaje mpaka kufikia hapo?
Okay. Hii tuzo ina historia ambayo ni ndefu kidogo. Ya, maana yani niseme haikuibuka tu ghafla kwenda Malawi kuchukua, bali ilikuwa mwaka huu kwenye Star Fashion Week.
Ni jukwaa kubwa la mitindo hapa Tanzania ya ambao huwa linawapa fursa hata models wapya wanaoingia. Kwa mfano mimi ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza kupanda stage kwenye jukwaa la mitindo.
Ni mara ya kwanza
kwenye hiyo Stara. Yaani nilikuwa sijawahi kupanda kwenye jukwaa lolote lile. Lakini kwenye Stara ndo ikawa mara yangu ya kwanza kupanda mwaka huu, walinipa nafasi hiyo. Kwa hiyo baada ya kushiriki hiyo Stara, sasa organizers wa Stara walikuwa ni watu ambao wana ukaribu na organizers wa Runway Malawi Fashion Show. Kwa hiyo watu wa Malawi wale walitualika models na designer wa Tanzania kupitia Stara. Kwa hiyo na mimi ni mmoja kati ya models waliopata nafasi ya kwenda kufanya audition yao na nikafanikiwa kupita. Hivyo tukaenda models na designers kutoka Tanzania. Tukaenda kushiriki kwenye ile onyesho ambalo walikuwa wanashiriki nchi mbalimbali, nchi nyingi Afrika na nje. Ya, kwa hiyo nilipoenda kushiriki pale, mwisho wa siku kama ku appreciate huwa wanaandaa tuzo. Kwa hiyo walikuwa wameandaa tuzo mbili, ilikuwa ni the best designer na the best international model. Ya, na bahati nzuri tuzo zote zilikuja nyumbani. Ya designer alichukua designer kutoka Tanzania Pichichi, na hii ya model nilichukua mimi kutoka Tanzania pia. Kwa hiyo ndio ilikuwa story kutoka Tanzania mpaka Malawi.
Okay. Siri kubwa ni nini mpaka Watanzania mkaenda kule mkashinda? Kulikuwa hakuna watu ambao ni wazuri zaidi yenu labda?
Of course watu walikuwa ni wazuri mno. Yaani designers wengi au wote niseme walio show pale, kila mtu alikuwa na bidhaa yake ilikuwa ni bora. Hata models pia walikuwa ni models wa viwango, wengine hata kunizidi mimi. Ya, lakini mwisho wa siku lazima apatikane mmoja ambaye atawakilisha wengine. Kwa designer, vazi ambayo ilionekana limefanya vizuri kuliko yote ilikuwa ni vazi la designer kutoka Tanzania.
Okay.
Na models ambaye alionekana amefanya vizuri kuliko models wote nilikuwa ni model mimi kutoka Tanzania pia. Ya, kwa hiyo wao waliangalia wenyewe vigezo vyao wakaona sisi ndo tunastahili kuchukua.
Okay.
Yeah.
Dorcas Company Limited ni kampuni inayojihusisha na vifaa vya ujenzi. Dorcas Company Limited tunadili na hardware, sanitary, gypsum material. Pia tunadili na vitu vya decorations kwenye nyumba yako. Dorcas Company Limited tunauza wallpaper, rangi za aina zote na vitu vyote vinavyohusika kwenye nyumba yako. Ukitaja Dorcas unaweza kujenga na sisi tangu mwanzo wa nyumba mpaka mwisho. Tunapatikana Dodoma mjini, Kisasa, karibu na shule ya msingi Kisasa. Pia tunapatikana uwanja wa Jamhuri Dodoma. Tunatazamana na geti namba 5. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0743 188292 au 0713 467756. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook Dorcas Company Limited, Instagram Dorcas Company Limited. Dorcas Company Limited, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.